Mungu wetu asiyeweza kuchunguzika. Ni kweli kwamba tuna wataalamu wa kuchunguza vitu, kwa majina mengine wanaitwa wanasayansi. Wanasayansi wamechunguza vitu mbalimbali, wakagundua paka kuna sayari ya 9, mpaka sasa hivi wanasema kuna sayari zimeongezeka tena. Wengine wakaenda paka kwenye mwezi kule, wakakaa wakaangachunguza ule mwezi, lakini bado hawajaweza kumchunguza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kweli unaweza kuchunguza sio vibaya, lakini kumchunguza Mungu hauwezi kumchunguza Mungu. Utaweza tu kumuelewa Mungu, lakini kumchunguza Mungu hautaweza. Ndio maana somo letu linatuambia Mungu wetu asiyeweza kuchunguzika. Palikuwepo na manabii na mitume waliokushapita kipindi kile, na Mungu alikuwa akiwaongoza, lakini ni kweli hawakuweza kumchunguza Mungu. Mungu alikuwa haeleweki. Mungu anakutumia lakini hauwezi kumchunguza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuchunguza kitu unakifahamu chimbuko, unafahamu kilipoanzia, unafahamu kinapoishi. Unaweza kukidharau kwa sababu ufahamu nguvu. Lakini nguvu za Mungu hazichunguziki kwa sababu ni nguvu. Uwezo wake ni wa ajabu, maana unaweza ukaenda kwake ukafikiri nimeshamuelewa Mungu, lakini bado Mungu anahitaji akupe nguvu zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu yeye hachunguziki. Nimeandika ile kadha wa kadha kwa kuonyesha kwamba Mungu wetu asiyeweza kuchunguzika. Moja, nimeandika kwamba kwa sababu yeye ndiye anayechunguza mioyo yetu. Mungu yeye ndiyo anaweza kuchunguza moyo wangu. Moyo wangu Mungu ndiyo anaweza kuchunguza, wala sisi hatuwezi kuchunguza. Neno hilo nimelipata katika Warumi 8:27. Warumi 8:27. Kwa sababu yeye, namba moja, kwa sababu yeye ndiye anayechunguza mioyo yetu. Ndiyo anayeweza kuchunguza mioyo yetu, wala sisi hatuwezi kuchunguza moyo wake. Hatuwezi kuchunguza moyo wake. Tusome Warumi 8:27. Warumi 8:27. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye Mungu ndiyo anaweza kuchunguza moyo wako, sio wewe kuchunguza moyo wa Mungu. Wewe unatoka utumiwe tu na Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, sawa, tumiwe na Mungu. Hawezi kumchunguza Mungu, na ukimchunguza Mungu utaweza kufahamu hasa nguvu zake. Sasa utafahamu kutumia nguvu za Mungu, jinsi utavyoongozwa na nguvu za Mungu, lakini yeye anachunguza moyo wako. Anajua sasa hivi unawaza ni kitu gani, kiasi ambacho unacho nguvu au damu kilo ngapi, au kitu gani ambacho kinakusumbua. Ameshaona na anaona. Kwa hiyo anachunguza. Yeye ndo anaweza kuchunguza, lakini hakuna mwanadamu hawezi kumchunguza Mungu na akamfahamu. Namba 2, nimeandika hivi: lakini yeye ni mshauri wetu. Lakini yeye ni mshauri wetu. Yeye ni mshauri wetu, ila yeye hana mshauri. Huyu Mungu amekuwa mshauri wetu wa ajabu, lakini yeye ni nani mshauri wake? Ndio maana Mungu hachunguziki. Yeye ni mshauri wetu, lakini yeye hana mshauri. Isaya 40:13. Isaya 40:13. Isaya 40:13. Yeye Mungu ni mshauri wetu. Na ni vizuri sana Mungu awe mshauri wako. Ni vizuri sana Mungu awe mshauri wangu. Lakini je, jiulize, yeye nani anamshauri? Nani anamshauri? Ndio maana Mungu wetu hawezi kuchunguzika. Soma Isaya 40:13. Anasema hivi, ni nani? Ni nani? Ni wewe? Ni mimi? Ni nani? Ni nani? Ni nani wewe muongozo? Sengine unaweza kuambiwa nenda kanisani ukashauriwa na moyo wako, nenda kanisani au usiende. Au fanye hiki usifanye. Lakini nani yeye anayeweza kumwambia Mungu uwe mshauri wetu? Lakini yeye ni mshauri wetu, ila yeye hana mshauri. Maana yake Mungu hachunguziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Pengine namba 3. Pia vitu vyote vina mifano. Vitu vyote vina mifano. Vitu vyote vina mifano. Ukitoka hapa labda unaenda Dar es Salaam au mkoa mwingine, utaambiwa lile jengo linafanana na, linafanana na, ule mtu anafanana na, anafanana na, kiti hichi kinafanana na.
Lakini yeye hana mfano. Yeye hana mfano. Vitu vyote vina mifano, lakini Mungu yeye hana mfano. Yeye hana mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia kuna kauli mtu hapa, kuna mtu anafanana na wewe kama ulivyo, hata kuongea kwako, hata kutembea kwako, anafanana na wewe, hata masikio, wengine wanaita mapacha, lakini yeye hana pacha, maana yake hana mfano. Ndio maana anasema mtanifananisha na kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 40:18b. Isaya 40:18b. Isaya 40:18b. Pia vitu vyote vina mifano, ila yeye Mungu hana mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vyote vina mifano, lakini Mungu anasema tutamfananisha kwa mfano upi ambayo Mungu unaweza kumfananisha. Ndio maana huwezi kumchunguza Mungu, kwa sababu kwa anafananishwa, anafananishwa. Tukimfananisha tunasema ana nguvu kama simba. Si kweli. Sio kwamba Mungu ana nguvu kama nyati. Hiyo ni mifano midogo midogo tu. Tunazidi kuona kwamba Mungu hachunguziki. Namba nyingine, vile vile kuna vitu vinaweza kulinganishwa. Vile vile kuna vitu vinaweza kulinganishwa. Kuna vitu vinaweza kulinganishwa, ila yeye Mungu hana wa kulingana naye. Vile vile kuna vitu vinaweza kulinganishwa, ila yeye Mungu hana wa kulingana naye. Hana wa kulingana naye. Hana wa kulingana naye. Tunaona kwamba mtoto amezaliwa. Huyu mtoto wa mama huyu amezaliwa tarehe 1, na mtoto wa mama huyu siku moja, tarehe moja. Tunaona wamefungana. Saa nyingine hata kwa masaa wamefungana. Sasa wale watoto wanakuwa wakilingana. Nasikia mtoto wa fulani analingana na mtoto wa mama fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu hichi kinalingana na hichi, maana yake hata kwa gharama ziko sawa, kwa ukubwa viko sawa, lakini yeye Mungu hana wa kulingana naye. Mungu hana wa kulingana naye. Kama unalinganisha na Mungu na kitu chochote, bado Isaya 40:18a. Isaya 40:18a. Basi mtamlinganisha Mungu na nini? Yaani huyu anauliza kwamba tutamlinganisha Mungu na kitu gani? Anataka jibu. Anataka kujibu pale. Kama wewe utajibuje? Wewe utajibu nini sasa? Basi mtamlinganisha Mungu na nini? Na pesa, na kazi yako, na gorofa, na gari, si na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtamlinganisha Mungu na nini? Anataka jibu. Jijibu ndani ya moyo wako. Mungu utamlinganisha nini? Kwa sababu Mungu wetu hawezi kuchunguzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baba anaweza kumsimulia mtoto habari zake, lakini mwana hawezi kumsimulia baba habari za baba yake na chanzo alivyozaliwa na maisha alivyoishi na alipita kona zipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baba anaweza kwa sehemu ndogo kumsimulia, huyu nilimzaa hivi, alipatikana hivi na hivi, alipata mambo haya na haya. Lakini mtoto hawezi kusimulia habari za mzazi wake kwa sababu hajui, hawezi kumchunguza, hawezi kumchunguza Mungu. Namba nyingine, anatufundisha. Mungu anatufundisha, yani mwalimu, bali yeye hana wa kumfundisha. Maana yake hana mwalimu. Mungu wetu hachunguziki, yeye hana mwalimu, lakini yeye amekuwa mwalimu wetu ambao ni Roho Mtakatifu, anakufundisha, anakuongoza. Lakini Mungu hana mwalimu. Kama yupo mtaje, mwalimu wa Mungu ni nani? Yeye hana mwalimu, lakini yeye ni mwalimu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatufundisha, na ni vizuri akufundishe, ni vizuri anifundishe, lakini je, yeye mwalimu wake ni nani? Ni yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Anatufundisha, yani mwalimu, bali yeye hana wa kumfundisha, hana wa kumfundisha. Namba nyingine 6, mataifa yote kwake ni kama tone la maji katika ndoo. Mataifa yote kwake, kwa Mungu, ni kama kale katone cha maji yanadondoka hapa chini. Ti, ti. Mataifa yote kwake ni kama katone haka kamaji. Hana wa kumchunguza. Yaani hata huyo nyati ambao unamfananisha naye na huyo mlima si na tembo na nani, viko ndani katika nchi ya kwake, ameviweka yeye.
Sasa mataifa yote ni kama katone, so vitone, katone ni kadogo, katone cha maji. Mataifa yote kwake ni kama tone la maji katika ndoo. Isaya 40:15a. Isaya 40:15a. Kama una maji nyunyuza kidogo chini. Alafu angalia kale katone ti. Kale ti kamoja. Ti kamoja kale katone ti. Yaani yeye kwake ni mataifa yote. Ti kamoja kwake yeye ni mataifa yote. Sasa wewe ukiambiwa mataifa yote unaweza, yani sio ni kitu kikubwa sana, lakini kwa Mungu ni kidogo sana. Yaani kwa Mungu yeye hicho mataifa yote kwake ni ti katone. Mungu wetu hachunguziki. Isaya 40:15a. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama, huyu Mungu hachunguziki. Haya mataifa unayoyaona mengi, haya mambo yanayotokea kwake ni kama katone cha maji katika ndoo. Tutamfananisha Mungu na kitu gani? Na nguvu zako ambazo unazo na akili uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamfananisha Mungu na kitu gani? Nataka ufikirie hicho. Mungu wetu ni Mungu mkuu sana. Hawezi kuchunguzika. Hawezi kuchunguzika. Kama mataifa kwake ni kama katone cha maji. Utamlinganisha ni kitu gani? Haya mataifa unayoyaona yote kwake ni kama katone cha maji. Haleluya. Namba nyingine. Namba nyingine, kama unanifuatilia utaandika hizi namba. Namba nyingine. Huvinyanyua visiwa kama kitu kidogo sana. Huvinyanyua visiwa kama kitu kidogo sana. Inawezekana hichi kitabu ni kizito kwangu, lakini yeye ananyanyua visiwa hivi kama kitu kidogo. Huyu Mungu hachunguziki. Ananyanyua visiwa kama kitu kidogo, kidogo sana. Sio kidogo, kidogo, yani sijui kikoje. Yani kidogo sana visiwa ambayo wewe ukiangalia unakufa kufa. Lakini kwake Mungu anavinyanyua visiwa hivyo. Anavinyanyua kama kitu kidogo. Anavinyanyua visiwa kama kitu kidogo sana. Isaya 40:15c. Isaya 40:15c. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile kitu ambacho kifanya nyumbani kwako unaona kidogo au popote unaona ni kirahisi kwako. Hicho ni kizito. Yaani kwako ni kizito kidogo, unaona kinakulemelea. Lakini kwake visiwa, jamani, visiwa ni vitu vidogo kwake, anavinyanyua tu. Huyu Mungu hachunguziki. Nataka nikwambie Mungu wako unayemwabudu hachunguziki wala halinganishi, kutokana na hivi vipengele tunavyoendelea kuona huko mbele. Mungu hachunguziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ananyanyua visiwa kama kitu kidogo. Sasa hivi nikwambia kitu kidogo ulicho nacho hapa mkono wako ni kitu gani? Nyanyua kitu kidogo ambacho unakiona ni kidogo, hakikuchoshi. Kinyanyue juu. Nyanyua juu ambacho kitu ambacho unakiona hakikuchoshi, kinyanyue juu. Sasa yeye visiwa anavinyanyua kama kitu kidogo sana visiwa. Sisi kwake ni kama panzi tu. Yaani sisi kwa Mungu anatuona kama vile vipanzi. Kwa hiyo unapomsumbua Mungu, wewe unafikiri na kitambi ulichonacho na uwezo uliokuwa nao, unaona kama wewe ndio top, lakini kwa Mungu anakuona kipanzi. Anakuona bado mdogo. Sio mimi, ni neno. Ni Mungu anatuona hivyo. Yaani hautaweza kumsumbua Mungu kwa sababu Mungu hachunguziki. Utakuwa unajisumbua wewe mwenyewe na akili zako na ufahamu zako, lakini Mungu hauwezi kumsumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko bwana mmoja kipindi kile cha Daudi, alikuwa anasumbua jeshi la Bwana. Alikuwa anaitwa Goliath. Alikuwa ni pande la mtu. Alikuwa ni mtu aliyeenda juu sana. Alikuwa anasumbua jeshi la Bwana. Kipata hizo habari soma. Ni mtu anayeogopewa, anaogopeka. Ni jitu la mapande. Lakini kwa Bwana kama kapanzi. Kwa Mungu ni kama kapanzi. Hasa na Mungu alivyokuwa yeye ni Mungu mwenye nguvu achunguziki, akamtumia kajitu kadogo kadogo. Yeye jitu kubwa akakatumia katoto cha panzi. Yaani panzi akatumia katoto cha panzi. Alafu Mungu akaweka neno lake akaweka kwenye katoto cha panzi. Sasa aliwatukana jeshi la Bwana na kuwadharau watu wake. Sasa Mungu anatumia kitu kidogo sana. Kidogo sana. Hakutumia jeshi. Hakutumia jeshi la nchi. Alitumia katoto ambao hata mazoezi akajaenda jeshi hajui.
Hata mavazi mengine mavazi alipewa akayavua, yale mavazi ya kijeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni habari iko kwenye Biblia. Alipewa mavazi ya kijeshi akasema mimi siwezi kwenda na haya mavazi, siwezi kwenda nayo. Mungu akamvika mavazi yake anayejua yeye. Mungu wetu hachunguziki. Na hako kapanzi kadogo kaleta ushindi katika taifa la Israeli. Mungu wetu hachunguziki. Sisi kwake ni kama panzi tu. Isaya 40:22a. Isaya 40:22a. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye aliyeketi juu ya duara ya dunia, na hao wanaokaa ndani yake, ndani ya dunia, huwa kwake kama mapanzi, kama panzi. Yaani ni kama panzi mmoja tu, panzi. Yaani sisi sote dunia nzima tunakaa ndani ya dunia, sio kama mapanzi, ni panzi moja. Mungu wetu achunguzike. Mungu wetu achunguzike. Ni kipi ambacho kinakusumbua ukaona Mungu ameshindwa? Ni jambo gani ambalo unaona Mungu ameshindwa katika maisha yako? Ikiwa Mungu hachunguziki, analeta wokovu, analeta uponyaji, analeta uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hachelewi wala hawai, anafanya kwa wakati wake. Namba nyingine, huzitandaza mbingu kama pazia. Huzitandaza mbingu kama pazia. Huzitandaza mbingu kama pazia. Tunafahamu pazia. Unapoweka pazia kwenye dirisha lako, yani unatandaza pazia kwenye dirisha lako. Sasa na yeye anatandaza mbingu kama pazia. Mbingu ametandaza kama pazia. Huzitandaza mbingu kama pazia na kuzikunja kama hema ya kukaliwa. Huyu Mungu hachunguziki. Mbingu ametandaza kama pazia na anaweza akazikunja kama kale kihema chako unataka kukalia. Mungu wetu hachunguziki. Huzitandaza mbingu kama pazia na kuzikunjua kama hema ya kukalia. Isaya 40:22b. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye azitandazaye mbingu. Mbingu amezitandaza. Sasa anaweza kutandaza mbingu ni nani? Utamfananisha na nani? Mbingu alizozitandaza anaweza akazikunja kama hema ya kukaliwa. Mbingu alizozitandaza kwa mikono yake, kwa uweza wake, anaweza akasiku moja kunja pap. Mungu wetu achunguziki. Mungu wetu achunguziki. Ni ukuu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yeye ni hodari kwa nguvu zake. Yeye ni hodari kwa nguvu zake. Yaani nguvu zake kwa Mungu zake ni hodari siku zote. Unataka kuwa hodari? Unataka kuwa hodari? Tafuta nguvu za Mungu. Kwa kila kitu utakuwa hodari. Maana yake utakuwa mshindi kwa kila kitu. Hautabaki nyuma. Unataka kufeli, usitafute nguvu za Mungu. Unataka kufaulu, tafuta nguvu za Mungu. Kwa sababu nguvu za Mungu ni hodari. Na tumeona uwezo kidogo, tumeanza kuona vipengele hivi ambavyo tunapita nazo, tumeona jinsi Mungu alivyokuwa hachunguziki. Yeye ni hodari kwa nguvu zake. Yeye ni hodari kwa nguvu zake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hodari kwa nguvu zake mwenyewe. Isaya 40:26. Bwana Yesu asifiwe sana. Inueni macho. Anataka uinue macho yako juu. Anataka leo uinue macho yako juu. Ukaone nini? Ukajiulize, nani aliyeziumba? Nani aliyeziumba hizi? Ni nani aliyokuumba wewe? Ni nani aliyeweka vyote vinavyoonekana na visivyoonekana? Anataka uinue mawazo yako, fikra yako ziinue juu, moyo wako uinue juu, uone, ujiulize, alafu urudi uanze kufananisha Mungu na kamdoli. Wengine wanafananisha Mungu na ng'ombe, na wengine na miti, na wengine na sina jua, sina mwezi. Wanafananisha. Sasa hiyo miti nani aliyoiumba? Hilo jua nani aliyoliweka? Huo mwezi nani aliyouweka? Mungu wetu hachunguziki, na hakuna anaweza kumchunguza Mungu. Ndio maana nakwambia inua, inua. Maana yake anataka ufikirie, alafu urudi ukupate jibu. Mungu wewe unafananisha nani? Nataka Mungu atusaidie ile wakati unafikiri umewaza sana mengi, lakini rudi nyuma kumtafakari Mungu, ujue Mungu achunguziki wala hafananishwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni hodari kwa nguvu zake.
Tumesoma Isaya 20 40 26, tumesoma. Namba nyingine, ndiyo muumba wa miisho ya dunia. Ndiyo muumba wa miisho ya dunia, hata kama hujui. Lakini yeye ni muumba. Ameumba miisho ya dunia. Hiyo miisho ya dunia unaijua? Mimi mwenyewe sijui miisho ya dunia. Lakini Mungu ameumba miisho ya dunia. Ameumba mwanzo wako na mwisho wako. Lakini wewe haujui mwisho wako. Wala mimi sijui mwisho wako. Ulijua siku unazaliwa? Ukimkuta Ayubu wakati anapigwa maswali alinyamaza kimya. Sababu Mungu hachunguziki. Alielewa hiyo. Aliulizwa maswali. Yeye aliulizwa swali moja, lakini aliulizwa maswali mengi ambao hata mmoja hakunyanyua mdomo. Mungu wetu hachunguziki na wala hatakaa hachunguziki. Aliumba miisho. Miisho, aliumba miisho ya dunia. Ndio Mungu huyo. Wala sio jua, wala sio mti, wala sio chochote sanamu. Mungu ameumba miisho ya dunia. Ndiyo muumba wa miisho ya dunia. Sijui ikoje. Na wewe mwenyewe sijui. Kuna mtu anaweza kufahamu miisho ya dunia? Nani anafahamu miisho ya dunia? Lakini Biblia inatuambia ndiyo yeye aliumba miisho ya dunia. Miisho ya dunia. Ndiyo Mungu huyo. Namba nyingine, hachoki. Huyo Mungu asiyochunguzika hachoki. Chunguzika hachoki. Chunguzika hachoki.